Jumuiya ya Serikali za Mitaa Mkoa wa Mara ALAT imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji, elimu, afya na barabara, jambo ambalo linatajwa kuwapunguzia kadhia kubwa wananchi. Daniel Komote ni mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mara, anabainisha hayo kwenye kikao cha majumuisho kilichofanyika wilaya ya Rorya mkoani Mara.
Lakini pia tumepata fursa ya kutembelea mradi mkubwa sana, mradi wa bilioni 134, mradi wa maji. Na nitumie nafasi hii kwa niaba yenu, kwa niaba ya ALAT mkoa, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha nyingi sana. Huu mradi wa maji unatoka Rorya unaunga mpaka Tarime. Sisi tunalitambua hilo na tunamwombea Mwenyezi Mungu kwa kweli huyo Mheshimiwa Rais.
Komote anasema kuwa kuna haja kubwa ya kutumia chombo cha ALAT ili kushauri watendaji wa serikali kwa lengo la kuletea wananchi maendeleo.
Lengo na nia yetu ni kusonga mbele, na niwaombe sana chombo hiki tukitumie kwa ajili ya kusaidia sana serikali, na niwapongeze kabisa kwa kurelease fedha hizi tu tunachangia halmashauri zetu, isionekane sisi tunaenda tu tu. Mama Samia analia sana, madiwani na waheshimiwa. Vyombo kama hivi ndio vya kusaidia sana serikali, ndio vya kumsaidia sana viongozi wetu hapo juu. Otherwise nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wa hii wilaya.
Vilevile ALAT imeipongeza halmashauri ya wilaya ya Rorya kuendelea kutenga fedha kutoka mapato ya ndani ili kukamilisha miradi ya maendeleo.
Tuwapongeze sana halmashauri ya Rorya kwa kutenga milioni 99 kuongeza kusapoti sekta ya afya. Na ndicho kitu ambacho serikali inasema. Ile miradi ambayo tunaona ni lazima imalizike. Kuna fedha zinakuja kutoka serikali kuu na hazimalizi mradi. Kwa na wananchi wanaohitaji mradi huo ni wa kwetu. Kwa lazima tuangalie namna ya kuongeza kutoka kwenye mapato ya ndani.
Charles Magoma ni makamu mwenyekiti ALAT mkoa wa Mara, anasisitiza halmashauri zote kuandaa taarifa za miradi ya maendeleo kuwasilisha kwenye kikao hicho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani leo asubuhi unakuja na taarifa unampa CC, ataiandaaje? Hiki kikao ilikuwa kifanyike mwezi wa sita. Mwezi wa sita umeisha, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, miezi mitano taarifa haijaandaliwa. Mwenyekiti, kikao ni cha kwetu, ALAT ni ya kwetu. Ili swala mimi naona kama vile tunalifanyia mzaha. Halmashauri ya Musoma waliandaa wakapeleka kwa katibu mapema, zikaandaliwa, wakatoa photocopy. Manispaa vile vile, wengine wanakwama wapi? Mwenyekiti, nikuombe kwenye hili weka msisitizo, hatutafika. Kikao kijacho ambaye hatatekeleza utaratibu tuliojiwekea, tunachukua hatua za kinidhamu, inaturuhusu kabisa, kwa sababu ionekane sisi wote ni wamoja. Hapa mwenyekiti, hii inaonekana kama kwamba maelekezo ya kikao yafanyiwi kazi au wanadharau meza.
Naye mjumbe wa ALAT Taifa Peter anasema kuwa kuna haja kubwa ya kuendelea kuzungumzia miradi ya maendeleo, ambapo katibu wa ALAT mkoa wa Mara Deus Obure anaeleza jinsi ya uandaaji wa taarifa hizo.
Lakini pamoja na hayo, kuonekana kwamba miradi yetu ya maendeleo, hili tulilolianzisha leo kuzungumzia miradi yetu ya kimaendeleo katika halmashauri zetu, mimi nafikiri kila mwenyekiti na wajumbe wake tuzidi kuliweka pamoja vizuri. Tunapokuja na taarifa zetu hizi hizi ndizo taarifa baadaye tutaziandaa ziende taifani, ambayo itaifanya taifa ALAT taifa iweze kuonekana ni ALAT. Maana ukianza chini ukaijenga ALAT vizuri, hata taifa itajengeka vizuri. Lakini leo tukianza kuiua ALAT kimkoa, basi hata ALAT taifa itaisha. Kwa hiyo zile halmashauri ambazo hazijatoa mchango, Mheshimiwa Mwenyekiti, iangaliwe.
Taarifa iwe fupi, lakini pia iwe na vyanzo vya mapato, ionyeshe vyanzo vya mapato kama hii iliyoonyeshwa katika ukurasa wa pili ya halmashauri ya manispaa Musoma. Kwa sababu ukionyesha hii inaweza kabeba maana ya nani yote ya kile chote hicho kibeba humo ndani. Tutakiona chanzo ulichokiainisha, sisi tutaomba utushauri katika hicho chanzo. Inawezekana sisi kwetu hakipo, Au nyinyi mna perform vizuri lakini sisi tuna fail. Sasa mnaweza mkatushauri katika hilo. Kwa hiyo ikiwa na vyanzo vya mapato.
Aidha, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Rorya Ezra Masana anasisitiza usimamizi mzuri wa mradi wa maji miji 28 Tarime Rorya.
Nikutake sana, mmefikia mahala mmedharau halmashauri, mnasikiliza tu maagizo kutoka huko, mnapitiliza kwenda kwenye mradi, wala muhusishe halmashauri husika iwape ushauri. Kwa hiyo hali ya namna hiyo muiache, si kwamba tunashindwa kumwambia rais. Tuna hakika ya kuambia rais kwamba nyinyi mlioko huko hamfanyi kinachotakiwa, mnataka kusababisha mradi usiwe kwenye kiwango. Kwa hiyo tukutake sana kwamba idara yako isimamie vizuri na ifate kile kinachoelekezwa. Mfano, umeambiwa matofali, wewe ni kurudi uende uone kama unawasiliana na watu wako wa juu, basi yale matofali yote yabomolewe ili tuanze ujenzi unaotakiwa. Pale hakuna kitu.
Kwa jina naitwa Michael Kweka, mjumbe wa ALAT wa mkoa wa Mara, alafu mwenyekiti wa halmashauri wa mji wa Bunda. Cha pili, mimi nishukuru serikali kwa kazi nzuri wanayofanya inayoongozwa na Mama Samia, na kazi iendelee vizuri kwa kuwajali wananchi.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatekeleza ujenzi wa miradi ya miji 28 ili kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kufikia asilimia 85 kwa vijiji na asilimia 90 kwa mijini. Wilaya ya Rorya na Tarime ni miongoni mwa wilaya zilizopo kwenye programu ya ujenzi wa miradi ya maji ya miji 28. Kwa mradi wa maji wa Rorya Tarime umetengewa kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 134 kwa ajili ya usanifu na ujenzi wa miundombinu ya maji. Manufaa ya mradi baada ya kukamilika na kuanza kutumika. Roman 1, kuboresha huduma ya maji safi na salama katika wilaya ya Tarime na Rorya. Roman 2, kwa upande wa wilaya ya Rorya kwa awamu ya kwanza jumla ya vijiji 32 kata 10, vijiji 32 sawa na kata 10 zitanufaika. Lengo ni kufikia vijiji vyote 87 vya wilaya ya Rorya kwa awamu ya pili. Kwa upande wa wilaya ya Tarime jumla ya mitaa 106 kata 8, kati ya 8 Tarime mji zitanufaika na vijiji 9 kata 3 zitanufaika kwa wilaya ya Tarime vijijini.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.